Mpenzi mtazamaji, tupo na Shekhe Abdulazizi, mi napenda kumwita mwalimu wangu. Tunataka kujua kuzungumza mengi kuhusiana na usiku wa mikono salama ambako jana Allah Subhanahu wa Ta'ala alitujalia afya, tumeuona usiku wa mikono salama. Kama unavyoona bango linaandika Takrima Madrasa, usiku wa tunasema mikono salama. Jana umefanyika vyema kabisa. Mwalimu, kwanza ongela kwa maandalizi, lakini pia ongela kwa ukubwa wa shughuli.
Asante sana, nashukuru alhamdulillah. Hongera kwa sote. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atupe nguvu na baraka katika kuiandaa mambo haya.
Sawa sawa. Allahumma amin. Mwalimu, tunazungumziaje usiku wa mikono salama jana ambako umefanyika, lakini pia tunataka kujua siri ipi ambayo iliyofanyika mpaka shughuli imekuwa kubwa hivi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Awali yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na rehma na amani zimwendee mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakika wanadamu hatuna maono, nguvu, hila, uwezo wa kufanya mambo pasipokuwa kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tulimtegemea Mwenyezi Mungu na tukamuomba, na yeye kwa rehema zake akatuwafikisha kuyafanya haya. Na hili ni kwa sababu tu jambo la Mtume. Mtume ukimfuata vizuri katika mafundisho yake, katika menendo yake, basi huwezi kupotea, kwa sababu ni jambo la Mtume, aliwezi kupotea kwetu. Mungu anasema in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Ikiwa sisi tunampenda Mwenyezi Mungu, Mtume anatufundisha, basi tumfuate yeye na Mwenyezi Mungu atatupenda sisi. Kwa hiyo mafanikio haya ni kwa sababu ya kumpenda Mtume na Mwenyezi Mungu. Ndio maana tumeweza kufikia hapa, tukaandaa shughuli nzuri kubwa yenye kila aina ya sifa ambayo nafikiri imeonekana na ujumbe mzuri ndani yake ambao kila mmoja akiusikia anapata kuwaidhika nao. Nini maana ya atasimama na wewe Mola, upo mikono salama. Sawa. Hii ni tawakkaltu ala Allahi.
Sawa sawa.
Sawa. Ukimtegemea Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, basi Mungu naye atakushika, atasimama na wewe katika lile eneo. Kwa hiyo sisi nguvu zetu, tegemeo letu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri umenielewa vizuri hapo.
Kuelewa vizuri sana.
Kwa hiyo ujumbe huu umeendana na munasaba wa aya hiyo, na vijana wetu wanatengeneza kaswaida hizi katika sauti zilizokuwa nzuri. Kama hii kaswida imeingizwa sauti ya bayati mwanzoni mpaka ina kwenda mwisho, lakini katikati pale kuna kibwagizo ambacho kiliingizwa cha kuimbia.
Hebu tukumbushe kidogo.
Ikinaimba, mimi si mwimbaji lakini nitasema kidogo kwa maneno yake. Hatotutupa Mola sisi waja wake. Allah, Allah, Allah. Unanikumbusha mbali bwana. Tuzidishe dua. Tumerudi kule kule katika tawakkaltu ala Allahi, kwamba hatotutupa Mola sisi waja wake, tuzidishe dua. Maana yake tuzidishe kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa alhamdulillah tunashukuru kwa hili na mingineyo. Tumefarijika kwa sana, na pia tumefarijika na wageni wetu kutoka Zanzibari, Siratul Mustaqima. Wamefanya vizuri sana sana. Siratu ile ambayo ilikuwa miaka mitatu nyuma minne tofauti na hii, inafanya vizuri kwa kila eneo. Mwenyezi Mungu awazidishie na walipe kwa kila lenye kheri ndani yake.
Sawa sawa. Mwalimu, wengi wamezungumza katika komenti ambazo tunazifuatilia, utulivu, nidhamu ya Takrima. Mwalimu, Hapo ndipo ambapo watu wanasema takrima ina nidhamu. Hapa napo unapozungumzia.
Alhamdulillah, tukizungumzia eneo la nidhamu, nidhamu inatengenezwa katika taasisi, malezi yani.
Ndio.
Kwa hiyo unapotaka kufaulu katika jambo lolote lazima uanze nalo chini, malezi ya kumwandaa mtu ili aje kuwa vile unavyotaka wewe. Kwa hiyo sisi huwa tuna hiyo mifumo tunapata kufanikiwa kwa asilimia 70, 80, hizi nyingine wengine kidogo wanakuwa ni rehma ya Mwenyezi Mungu, lakini utulivu na nidhamu yote basi ni malezi na akhlaki ndio jambo kubwa ambalo hata Mtume ametufundisha hilo, innama bu'ithu utammima makalima al-akhlaqi. Kwa hiyo ukisimama hapa katika kutengeneza tabia, basi na nidhamu itapatikana vizuri. Kwa hiyo alhamdulillah, sisi wa nidhamu tunaijenga katika taasisi yetu ndani, ndio unakuja kuiona nje.
Nikushukuru mwalimu.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, ndivyo ambavyo mwalimu amezungumza, lakini sana mimi nimeelewa sana kaswida ambayo imezungumza mambo mengi sana, hasa ujumbe uliobeba ni mkubwa sana juu ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tuwe salama, basi tumuombe yeye kama anavyosema tumuombe, lakini pia ujumbe ambao umebeba basi nawe pia ubebe na kuyafanyia kazi, usiache tu kwa sababu ni kaswida, hapana, bali wewe chukua na kuyafanyia kazi ili Allah akupe kila la kheri, lakini pia siku hiyo ya kiyama basi atupe kheri zaidi, lakini pia kutuweka katika mikono salama. Haimaanishi kama Mwenyezi Mungu ana mikono, hapana, hapo tupafunge hivyo, isije ikawa majazi mtu akaja kuweka tena mengine, hapana, lakini si tumemaanisha kwamba mikono salama ndiyo ambayo kwamba sisi tumuombe kwake Allah, tujibwekeke kwake, tujilegeze kwake, tumlilie yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niseme endelea kusubscribe, like, comment na kushare Swiratwa Online TV. Asante.